Na kwingineko, Wakenya wa tabaka na maeneo mbalimbali ya humu nchini wameelezea hisia zao kuhusu agizo la mahakama ya ICC la kumtaka Rais Uhuru Kenyatta ahudhurie vikao vya tarehe 8 mwezi Oktoba. Vikao hivyo ni vya kujadili hatma ya kesi ya Rais Kenyatta ambaye alikuwa ametoa ombi la kutokuwepo kutokana na majukumu ya kitaifa aliyokuwa nayo jijini Kampala nchini Uganda. Waliohojiwa walikuwa na haya ya kusema.
We have to oblige. Our deputy president has been a regular cooperator in ICC. And they have set precedents that everybody should cooperate. So it deems fit for Uhuru to go and clear himself.
Rais asiende kwa ICC.
Akienda sehemu za Hague, tunaona kazi itakuwa ngumu kwake.
Mzee aende Hague, manake akikataa kwenda, mi naona kama hao watu watamwekea warrant of arrest.
Asipoenda Hague, vile Kenya iko sahii, hata njaa, tuko njaa kwa jua kali, hakuna kazi, na warrant of arrest nikikuja, consequences mingi zitaifuata. So hii mzee tunaomba aende asikizie, aende asikie ni nini anaelezewa huko, then arudi.
Hakuna haja president aende ICC. Akienda ICC hapa Kenya unaona hakuna usalama. Akienda ICC unaona barabara zijajengwa. Saa ngapi tutapata maendeleo na saa ngapi ataenda huko ICC anakaishwa chini?
Kuna msemo mmoja ulisemwa na ile mtu anaitwa Ocampo. Alisema, "The world will learn from Kenya." Na sisi wasee tunasema kwa lugha yao kusudi wasikie, "The world will learn from God."
You never know what the court wants, they're calling him for. Maybe they want to do away with the case.